Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa tuchanganue siasa zile ambazo tunaendelea kushuhudia katika taifa letu la Kenya. Rais William Ruto na chama chake cha kisiasa cha UDA kwisha. Umati mkubwa umeweza kujitokeza siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu 2026 kumteua mgombea ambaye anaenda kugombea kiti cha ubunge katika eneo bunge wakilishi la Ol Kalou kule Mlima Kenya. Sasa ni kipi ambacho kimefanyika? Siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 5, chama cha Rais William Ruto UDA kilikuwa kinafanya nominations kumtafuta nani anaenda kupeperusha bendera kupitia chama cha UDA kuwania kiti cha ubunge katika eneo lile la Ol Kalou. Watu hawakujitokeza. Waliojitokeza walikuwa wachache. Kulingana na habari zile ambazo ziliweza kuchapishwa na kupitia Citizen, zilidai ya kwamba aliyeshinda nominations za chama cha UDA anaitwa Samuel Nyagash aliyejizolea kura 1167, yani 1000 kwa kura zote ambazo zimeweza kusajiliwa katika eneo bunge lile 72,997 zimekosa kura tatu zifike kura 73,000. Sasa siku ya Jumamosi leo kulikuwa na nominations katika chama cha DCP cha kiongozi wa Mlima Kenya Rigathi Gachagua. Watu walijitokeza wengi ikilinganishwa na wale ambao walijitokeza jana siku ya Ijumaa. Hii inamaanisha nini? Unajua, Cleophas Malala ambaye ni the deputy party leader katika chama cha Rigathi Gachagua amejitokeza wazi na kushukuru watu wa eneo la Ol Kalou kwa kujitokeza. Hata walevi, hata kina mama walikuwa wajawazito walijitokeza kumchagua nani anaenda kupeperusha bendera katika chama cha DCP kushinda by election ama uchaguzi mdogo ambao utafanyika tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu. Tusikize Cleophas Malala.
So ningependa kuwashukuru, mmejitokeza kwa wingi. Jana hamkuja kwa UDA, leo mmekuja kwa wingi kabisa. Na bado wanakuja. Na mimi naona hata wamama ambao wako mjamzito wanajitokeza, wale mashosho wetu wanajitokeza, hata wale wamekunywa kitu kidogo bado wamekuja.
Umesikiza sauti ya Cleophas Malala. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand what is happening in Ol Kalou. Ikiwa watu wengi wamejitokeza kumchagua yule ambaye anaenda kupeperusha bendera ya chama cha DCP ikilinganishwa na wale ambao walijitokeza katika kumchagua ama kumteua atakayeenda kupeperusha bendera UDA, inamaanisha nini? Point number 1. Rigathi Gachagua's political party DCP may win the by-election in Ol Kalou constituency. Vile inaonekana is a good reflection that DCP inaenda kushinda uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa katika eneo la Ol Kalou mwezi wa 7 mwaka huu. Watu walisusia. Siku ya Ijumaa waliojitokeza idadi yao ilikuwa chache zaidi.
Lakini wakati kiongozi wao wa Mlima Kenya aliweza kuandaa uchaguzi kumteua atakayepeperusha bendera, watu wakajitokeza wengi. Jambo hili linaonyesha wazi DCP inaenda kushinda kiti hichi cha ubunge katika eneo la Ol Kalou. Na Gachagua penye yuko sasa hivi anafurahia matokeo hayo. Walisema wacha tu tukutane kwa debe, tuone nani ndume. Tusubiri tuone, tupo papa hapa kuhakikisha kwamba tunawaletea taarifa ambazo tumehakiki kabla ya kuzileta hewani. Namba 2 inamaanisha nini? UDA has lost the ground in Mlima Kenya. Katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, UDA makali yake yalikuwa yamechacha katika eneo la Mlima Kenya. Ndio maana Ruto akapata kura zaidi ya milioni 3.5. Kila mtu alikuwa anang'ang'ana kwa chama cha UDA. Baada ya Rigathi Gachagua kufukuzwa, Mlima Kenya ukawa telezi. Sasa huwezi kushika Mlima Kenya. Wamemuondokea baada ya kuonyesha usaliti mkubwa wa kisiasa, maana walikuwa pamoja. Ruto mwenyewe ambaye ni rais amri jeshi mkuu kiongozi wetu Kenya, alisema akichaguliwa yale madhambi vile alikuwa humiliated na his former boss Uhuru Kenyatta, hawezi kuhumiliate naibu wake, lakini yeye kabla hata miaka 2 kukamilika ali humiliate naibu wake na kumfukuza, na yeye hakufukuzwa kwa miaka 10. Sasa Mlima Kenya hawapo, wameondokea chama cha UDA, wameingia chama cha mtoto wao Rigathi Gachagua. Kwa hivyo umaarufu wa UDA umedidimia katika eneo la Mlima Kenya. Point number 3 ambayo ni ya mwisho. Haya yote yanamaanisha nini? That is a true reflection of what the 2027 general elections could look like. Yaani vile tumeona hali hii ikishuhudiwa katika eneo lile la Ol Kalou, huenda katika eneo la Mlima Kenya. That is a clear picture ya 2027. Huenda hawatapata kura UDA, huenda DCP ichukue mamlaka haswa kwa uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya. Wait and see. That is how politics is. Politics is a dynamic, it keeps on changing time to time. They supported President William Ruto in the last general elections 2022, but in 2027 the ground is going to be different. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. And this only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.